Wahitimu wa mafunzo ya awali ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT wametakiwa kutotumia mafunzo waliyoyapata ya Combat Karate vibaya wanaporudi majumbani na badala yake wayatumie kama sehemu ya mazoezi ya kujenga miili yao. Huyu hapa ni mwanamichezo wetu Hamza Mashole kutoka Ruvuma akiwa na undani wa taarifa hii.
Wakizungumza na TBC, wahitimu hao wamesema baadhi yao wanapokuwa wamehitimu mafunzo ya Combat Karate na wanaporudi majumbani kwao wamekuwa wakiyatumia mafunzo haya vibaya kwa kuanzisha ugomvi mitaani, wakati si lengo la mafunzo hayo.
Mtu unapopata mafunzo haya hutakiwi kuyatumia vibaya, ila mafunzo haya kwa upande wa karate yanatolewa kwa ajili ya ulinzi wa mtu binafsi.
Mtu kama mtu kuweza kujihami yeye kama yeye na sio kupigana au kuanzisha ugomvi.
Karate inatusaidia mmoja, kuweka mwili wetu sawa; mbili, mazoezi kuwa mwepesi, so kuwafurahisha watu bali kuujenga mwili wangu.
Nikataka kufahamu kutoka kwa mwalimu wa Combat Karate, je, inamchukua muda gani kuwafundisha wanafunzi hawa hadi kufikia kiwango kinachotakiwa?
Kwa mwezi mmoja au wiki 3 kuwatrain vijana katika hali ya kuwa na utayari na katika hali ya kuendelea kufanya mafunzo ya Combat Karate.
Nikiripoti kutoka Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.